Ni tajsim, kumpa Mwenyezi Mungu kiwiliwili. Hizo ndo bid'a. Sasa mwabidisha mambo mengine bwana ambayo wala si bid'a bwana.
Kwa hiyo sisi tutaka kupinga bid'a, tupinge haya. Kwanza nikianza na hili la tajsim,
Miongoni mwa bid'a ni tajsim, kumpa Mwenyezi Mungu kiwiliwili. Hizo ndo bid'a.
Sisi tunasema Ahlu Sunna ni katika watu wanaoongoza katika kulipinga jambo hili la kuleta lugha za bid'a, kuzithibitisha au kuzikanusha. Ukimsoma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa juzuu ya 5 utashuhudia haya kwamba sisi tunapinga masala ya kumfananisha Allah na kiumbe au kumsifu kwa jambo ambalo hakujisifu nalo. Hakujisifu yeye kwamba ni jismu, ni haramu kumsifu kwa hilo. Sawa? Ndio msimamo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Na katika hili kuna maneno mengi, isipokuwa nataka kumalizia kwenye nukta hii kwa kusema kwamba Mu'tazila, Jahmiya na wale ambao wanafuata wameathirika madhhabi ya watu hao, wao wanaona kwamba kumsifu Allah kwa zile sifa alizojisifu nazo kwa dhahiri yake kwamba ndiyo tajsimu, na wanawaita Ahlus Sunna mushabbiha, wanawaita Ahlus Sunna ni mujassima. Haya maneno waliyazungumza zamani wanawazuoni. Al-Imamu Abu Hatim Muhammad bin Idris Al-Hanbali Ar-Razi yeye ametueleza wazi wazi kwamba alama ya watu wa bid'a, min alamat ahli al-bid'i alwaqi'atu fi ahli al-athar, wa alamatu al-jahmiyya an yusammu ahli as-sunnati mushabbiha wa nabita, wa alamatu al-qadariyya an yusammu ahli as-sunnah mujbira, wa alamatu az-zanadiqa an yusammu ahli al-athar hashawiyya. Haya ni majina ambayo waliyatoa watu wa bid'a kuwabambika nao ahli sunnah wal jamaa. Wanawaita mushabbiha, wanawaita mujbira, wanawaita hashawiyya na lugha kama hizo. Lakini lengo ni kutaka kuwakimbiza watu na kuwatia chuki watu, kama anavyoeleza al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Sasa isije ikawa na wewe na katika mwenendo huo. Al-Imam Al-Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani ambaye watu wa tariqa fulani hujinasibu na yeye, kwenye kitabu chake Al-Ghunya pia ameeleza, sema wa'lam anna li ahli al-bid'i alamatin yu'rafuna biha, kwamba watu wa bid'a wana alama ambazo hujulikana kwazo. Fa alamatu ahli al-bid'ati, alama za watu wa bid'a, alwaqi'atu fi ahli al-athar, ni kuwatusi ahli al-athar, ahli sunna. Wa alamatu az-zanadiqa, na alama ya wazandiq, tasmiyatuhum ahli al-athar bil hashawiyya, ni kuwaita ahli al-athar kuwa ni hashawiyya. Ina maana nyingi hashawiyya, miongoni mwa hayo ni watu ambao wana maarifa mepesi kabisa, hawana maarifa ya ndani. Wengine wanasema hashawiyya ni maana ya hashwi, kuchundia. Wao wamemuingiza Allah katika ulimwengu, moja katika maana hizo. Kwa pana maana nyingi tofauti zinazotajwa. Wayuriduna ibtal al-athar, na wanataka kuzibatilisha athar. Wa alamatu al-qadariyya tasmiyatuhum ahla al-athar mujbira, na alama za watu wa qadar wanaopinga qadar ni kuwaita kwao ahlul athar kwa jina la kuwa ni mujbira, watu wenye kumfanya Allah ni wenye kuwalazimisha watu katika mambo. Wa alamatu al-jahmiyya tasmiyatuhum ahla sunnati mushabbiha, na alama ya jahmiya ni kuwaita kwao ahli sunna kwa jina la mushabbiha, kwamba wenye kumfananisha Allah. Na alama ya rafidha tasmiyatuhum ahla al-athar nasiba, mashia katika alama zao ni kuwaita ahli sunna kuwa ni nawasib, na mfano wa maneno hayo. Lakini maneno hayo utayapata kwenye kitabu chake Al-Ghunya. Sasa na yeye anasema tajsim, sawa, tajsim ni jambo baya, na ndio maana ahli sunna wanalipiga vita. Ukitaka ushahidi wa hilo soma sharh hadithi an-nuzul ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, amepinga masala haya akayafafanua kwamba yapingwaje na yaelezwa vipi.